Kwa hiyo tumefika mpaka pale, yule bwana anatoa macho, imamu yuko wapi? Namtolea macho rafiki yangu kiasi ambacho akadhania nampiga ngumi. Imamu akakatisha udhu, vipi bwana? Nikamwambia imamu, mimi nimekuja kutubu. Imamu akasema ndio tulie. Nikamwambia hapana, siwezi kutulia imamu.
Maana kwamba akili yako muda ule ilikuwa inakupelekea unataka kufa au?
Ndio nilikuwa nachokihisi. Yaani nahisi nyakati huu niliopo ni wa mwisho sasa. Kwa hiyo nikawa namlazimisha yule bwana. Imamu akananituliza, tulia kwanza, hebu tuswali kwanza. Mimi nahisi kama nachelewa. Kana namwambia imamu, hivi kwa ninayoyafanya mimi Mungu anaweza kunisamehe?
Maana kwamba umepiga matukio mengi.
Imamu Ehe, sana. Ni mengi makubwa. Ndio Mungu anaweza kunisamehe mimi. Imamu akanisomea hiyo aya. Ndio maana nakwambia ina mazingatio sana, na alirejea si chini hata mara 7. Inna Allaha yaghfiru dhunuba
jamia. Allah anasamehe kila kitu.
Baada nadhani ya nusura kidogo ndio nikaja kuelewa ile jamia alikuwa anakusudia kitu gani.
Maishani tukiwa tuna bashasha, tuifate Qur'ani.